Mujibu anavyomuogopa Mungu wake. Thamani ya mtu si kitu alichonacho. Thamani ya mtu ni kwa namna alivyo na hofu na Mungu wake. Hapo ndio thamani ya mtu inapopatikana. Uwaisul Qarani qaddasallahu sirrahu alaziz. Uwaisul Qarani yeye alikuwa kipindi hicho cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Uwaisul Qarani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema siku moja kumwambia Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu, ukija ukikutana na mtu anayeitwa Uwaisu, mwambie aniombee Mungu, mwambie akuombee Mungu. Ani Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ambaye ukisoma katika tarikhi jinsi alivyokuwa ni mtu alivyo na himma kubwa katika dini yake, lakini anaambiwa kwamba bwana, ukija ukikutana na mtu anayeitwa Uwaisul Qarani, mwambie akuombee Mungu. Kweli akawa Sayyidina Umar anapita anakwenda katika misafara inayotoka katika maeneo mbalimbali, anauliza afikum Uwaisu, je, katika nyinyi hapa kuna mtu anaitwa Uwaisu? Mpaka siku moja akakutana naye akamwambia, ni mimi hapa. Wewe ni Muradi, watokana na kabila la Muradi? Sema naam, ndio natokana na kabila la Muradi. Unaye mama yako unayemfanyia wema, mzazi wako wa kike? Sema naam, ndio naye. Basi Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ameniambia, aliniambia, kwa sababu ni kipindi cha ukhalifa wake, aliniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam niombee Mungu. Allahu akbar. Uwaisu alikuwa na ugonjwa fulani kama wa mbalanga fulani hivi, alikuwa na ugonjwa hivi. Uwaisu alikuwa mwili wake wa kawaida. Uwaisu alikuwa ukimtizama mavazi yake aliyovaa huwezi kudhani Uwaisu Qarani. Uwaisu ukimtizama ni mtu ambaye kwa jamii ya kawaida haimchukulii kwamba huyu mtu gani. Lakini Uwaisu alikuwa ni walii min awliya illahi subhanahu wa ta'ala, kwa kauli ya Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, mtu mwema kweli. Akamwombea Mungu. Alivyomwombea Mungu, basi akamwambia sasa, kwa sababu mimi ni khalifa, sio khalifa, khalifa wa dola ya Kiislamu duniani, sio khalifa wa eneo fulani, hapana, khalifa wa dola ya Kiislamu duniani Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Akaombewa Mungu na Uwaisul Qarani qaddasallahu sirrahu alaziz. Akaambia sasa, baada ya dua hii basi nikuandikie kamemo hivi huko unakokwenda huko, ili wakupokee. Akasema ila hilo sitaki, an akuna min ghabarai nasi ahabbu ilayya, kuwa ni katika watu wasiofahamika, hilo ni bora zaidi kwangu. Kwa hiyo madhali wewe la kwako limekwisha la dua, basi na hili jambo lifanye nini? Jambo lio limeisha kwisha. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Uwaisul Qarani. Tulipokea kisa kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Ahmad Zubeir Ahmad rahmatullah alayhi. Tunataka tueleze kwamba mtu si kitu, mtu ni thamani yake na Mungu wake. Hebu chukueni hilo. Katika sisi sote tuliokuwepo hapa, mtu ni yule ambaye yeye na Mungu wake wako karibu zaidi. Huyu ndio mtu huyu. Sisi katika jamii yetu ya leo imegeuza, hatuna maana ya kwamba mtu akiwa na kitu si mtu. Aweza akawa na kitu na akawa na thamani mbele ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, si wako. Kwani Nabii Suleimani alikuwa mtume? Sa alikuwa mfalme? Kwani ilikuwa haiko hiyo? Nabii Suleimani alikuwa mtume na alikuwa ni nani? Na wako watu wema waliokuwa na vitu, walikuwa watu wema. Tunachozungumza hapa ni kwamba ni kwa wale watu waliokosa thamani ya imani katika mioyo yao, wakawa wanafikiria kwamba dharau, unaweza ukamdharau mtu kwa sababu hana kitu. Wako watu ambao wamekosa thamani kama hiyo. Sasa hawa makafiri Qala alladhina kafaru lilladhina amanu, so walisema hivyo, walisema wale waliokufuru kuwaambia wale walioamini, ayul fariqaini khairun maqaman wa ahsanu nadiya. Walisema hivyo, ayul fariqaini, ni lipi katika makundi mawili haya kati ya sisi, kwa maana wao makafiri, wa antum, na nyinyi Waislamu, ni lipi katika haya makundi mawili kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, khairum maqama, walio na nafasi nzuri. Makamu kwa maana ya hadhi, nafasi, muonekano, alafu wa ahsanu nadia, na uzuri wa washirika, kwa maana wale wa baraza. Hata tukikaa hivi unaonaje? Nani ayul farikaini, katika makundi haya lipi kubwa, lipo zuri? Unaona makafiri walivyokuwa wakimwambia Nabii Muhammad. Manake jana nilikuwa nimemalizia, na hapo ndipo tulipoanzia. Tulimalizia jana na sahaba mwanafunzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Mus'ab ibn Umair. Tulikuwa tulitueleza kidogo jana, akiitwa Mus'ab ibn Umair radhiallahu ta'ala anhu. Mus'ab ibn Umair kwao ni matajiri, kwao ni matajiri. Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair aliposilimu, wazazi wake walisitisha matumizi kwake, si chakula wala si mavazi. Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair radhiallahu ta'ala anhu, mwanafunzi mkubwa na mwalimu mkubwa aliyepelekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina kwenda kusomesha, mpaka anahamia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, hakuna nyumba isipokuwa katika nyumba hiyo anatajwa Mungu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab bin Umair anaenda kwa wazazi wake siku hiyo, kwao kuna uwezo mkubwa kwenda kwa wazazi wake. Mus'ab hana viatu, hana viatu Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair nguo zake kafunga funga hivi, kafunga kijishuka shuka hivi, kajifunga funga hivi. Watu wake nyumbani wanamwambia Mus'ab, Mus'ab, angalia hali yako ulionayo Mus'ab. Sisi nyumbani tuna vitu, tuna mali. Mus'ab, unakuwa katika hali kama hii. Mus'ab asema an akuna fi hadhihi alhala, kuwa katika hali hii, ya abi, e babangu, ahabbu ilayya, hilo ni jambo la pendeza sana kwangu mimi kuliko kitu chochote, kuwa katika hali kama hii. Mimi ninaye Mungu, mimi ninaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, hakuna ladha kubwa, hakuna starehe kubwa kama mtu moyoni mwake kumweka Mungu na mtume wake Nabii Muhammad. Hakuna mtu asikwambie, mtu asikwambie hii dunia hii, dunia hii, dunia hii. Mus'ab bin Umairi anaondoka pala, anawacheka wazazi wake. Hapana, sio anawacheka, anawadharau. Hapana, hapana. Nyinyi kama mmekusudia kutokunipa kitu kwa sababu niko na mtume, kwa sababu niko na Mungu, basi fahalan wa sahlan. Mus'ab anaondoka anakwenda Madina, kijana wa miaka 18, kijana wa miaka 18, riwaya zasema 19 au 20. Anaondoka bado mtoto mdogo, anaondoka anakwenda Madina. Anafika Madina, anaeneza Uislamu, anapata vikwazo hivi na hivi kwa baadhi ya yale majamaa wakubwa katika watu wa Madina, lakini hapana, kwa sababu kazi yake aliyotumwa, ametumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafundisha Uislamu. Mus'ab bin Umairi kaiacha dunia mwanzo mpaka mwisho. Kivipi nazungumzia? Mus'ab anakuja kuuawa katika vita vya Uhud pamoja na Hamza, anauawa katika vita vya Uhud. Mus'ab bin Umairi radhiallahu ta'ala anhu anazikwa Mus'ab, sanda hakuna, akifunikwa kichwani miguu inadhihiri, akifunikwa miguu kichwa kinafanya nini? Kinadhihiri. Ikabidi kifunikwa kichwa, akawa miguuni wameweka idhkhira, wanaita kivumbasi, akaweka majani hayo. Basi ikawa Mus'ab bin Umair ni hivyo, kaacha mali kwa wazazi, lakini kubwa alilolipata ameufundisha Uislamu mpaka anapokewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tala albadru alaina min thaniyatil wadai wajaba shukuru alaina ma daa Allahu lillahi dai. Wale wote mkiwaona wale wanafunzi wa Mus'ab bin Umair. Waislamu tusicheze, tusicheze kabisa, tusicheze kabisa. Eti hao makafiri wanauliza eti ayul fariqaini, eti ni lipi katika makundi mawili hili khairu, ni lipi katika makundi mawili lililo bora? Makama, tena wanajinasibu kwa makama, kwa hadhi, kwa stawa, kwa ubora, wa ahsanu nadia, na uzuri wa washirika. Na washirika kwa maana wale mnaokaa katika baraza mnaozungumza nao. Hivyo ndugu yangu Muislamu, kitu ambacho tunachotakiwa kukifanya ni kukuza utambuzi wa kujifunza kutoka katika historia. Nasikia? Tunakuza utambuzi wa kujifunza kutoka katika history, katika historia. Wenzetu walikuwaje, walifanikiwa vipi, ilikuwaje, hali ilikuwa ni vipi, na Qur'ani inatueleza mambo kama hayo. Hili ni jambo kubwa sana la kufanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia makafiri, nyinyi makafiri. Tunaposema hao makafiri, kwa maana ni wale watu ambao wanapiga vita dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila sababu zozote, kwa dharau kubwa, kwa kejeli kubwa. Anawaambia kipindi hicho na anawaambia ila qiyami saa kwamba wakam ahlakna qablahum min qarni. Naambia namna wakam ahlakna, ni wengi tuliowaangamiza. Wakam ahlakna, ile kam ni khabaria, sio kamili, istifahamia. Namuelewa eh? Wakam ahlakna, ni wengi tuliowaangamiza, qablahum, kabla yao. Hao wanaojinasibu wanajionyesha kwamba wao ni watu wa thamani, ni watu bora, ni watu wa hivi na vile. Wasisahau wakam ahlakna, ni wengi tuliowaangamiza, qablahum, kabla ya hao, ni wengi tuliowaangamiza kabla yao. Tena min qarnin, katika nyumati zilizopita. Qarnin bimaana ummatin min al-umami al-madhiya, katika nyumba miongoni mwa nyumba zilizopita, wengi tu, sema ni wengi tu tuliowaangamiza. Hum, hao tuliowaangamiza, ahsanu athatha, walikuwa ni wazuri zaidi athathan, kwa mali. Andika hivyo, athatha ni mali, kwa maana waita furniture au vitu vya samani. Si kuna thamani na samani eh? Samani ni nini? Samani ni vitu vya ndani, sio vitu alivyonavyo mtu. Sasa athathi inayokusudiwa hapa ni ujumla wa mali zote, kwa maana ya kwamba iwe ni vitu vya samani, iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe ni madhahabu, iwe ni vitu gani, ndivyo wafasiri wetu wanavyotuambia athathan bimaana malan wa mataan. Ukienda kwenye Jalalaini tena tafsiri zingine zote atakwambia namna hiyo. Wangapi tuliowaangamiza? Maanake ni wengi tuliowaangamiza. Watu walikuwa na mali zako, walikuwa nini? Shekhe, wala tusicheze, tusicheze shekhe. Khuliqna lilfanai wa man alaiha, tunawaambia vijana sisi tumeumbwa kwa ajili ya kwisha, kwa ajili ya kuondoka. Wewe chukulia shekhe, miaka 40, ukishafika miaka 40 kwisha habari. Zamani ilikuwa miaka 40 ni kijana, sio sasa. Zamani hawa wazee hawa ilikuwa miaka 40 yao, sio miaka 40 yetu. Au hamtaki maneno hayo? Naam, utaona sasa hivi katoto kadogo hivi ka miaka kadhaa, sio kanasoma chuo kikuu na miwani hivi, au si kweli ninavyosema hivi? Namna hiyo, katoto kadogo tu hivi unakuta miaka 25, 30 tayari mtu ashamalizika.
Ukifika kwa umri wa sasa miaka 50, si jambo, huna jambo wewe. Miaka 50 huna jambo. Huna jambo. Au sivyo? Miaka 50 huna jambo. Lakini wazee wetu hao miaka 50 walikuwa na nguvu. Analima asubuhi mpaka saa 12. Sasa je, sisi umri huu au watu wa rika la sasa miaka 70 tuko kwenye hali gani? Na tayari hicho hicho ulicho nacho unaanza kutengenezewa masharti. Usile sukari, usile mafuta, sio kitu gani, sijui usitumie hiki, usitumie hiki, usitumie. Pesa unazo, pesa unazo. Mimi siku moja nakwenda naonana na daktari wangu, ananiambia pana kula maini ya mbuzi. Nasema subhanallah, mimi nakwenda hapana kula maini ya mbuzi, sijui na Eric acid, sijui kitu gani. Naambia ndio nini hiyo? Anasema wewe acha tu itaisha. Sasa nifanyaje? Anasema wewe tafuta kuku hivi, samaki hivi, la haula wala quwwata. Mbuzi anasema hapana, hapana kutumia, utatumia gauti, sio utakuwa na gauti, sio utakuwa na vitu gani? Daktari ananiambia. Sasa ulimwengu uko wapi? Uko wapi ulimwengu? Uko wapi huu? Huu ulimwengu wa kupaka ufikie kudharau mtu, ufikie kwamba wewe ukiambiwa fanya jambo la dini hufanyi, ufikie mpaka ukielezwa jambo ufanye kiburi. Ulimwengu uko wapi? Uko wapi ulimwengu sasa hivi? Sasa hawa wajinga waliokuwa hawaelewi mambo hawa, sasa Allah ndio anawaambia nyinyi, tumeshawaangamiza huko watu na kufa sisi hatufi, watu hatufi. Hata siku moja niliwaambia watu, watu hatufi pop hivi. Yaani mtu anafikiri kwamba mtu anakufa tu hivi. Mungu alivyo anasema awalam nuammirukum azwaji waman nuammirhu nunakisuhu, ani yule ambaye tunampa umri huwa tunamfanyaje? Tunampunguza kidogo kidogo hivi, nunakisu. Waman nuammiruhu nunakisuhu fil khalq, katika lile umbo tunalifanyaje? Tunalipunguza hivi. Unaamka tu hivi unaona kama jino linatikisika kidogo, uelewi hivi. Mara unaamka kama huoni vizuri hivi, mara siku nyingine unaamka sijui hapa kumefanyaje, sijui mara kesho ukifanya hivyo, mara ulikuwa huna ndevu tayari, mara zilikuwa hapo, mara zinaanza kuwa nyeupe, ndio hivyo, ndio unakufa hivyo tayari, hivyo ndio unakufa. Hebu jitizame, chukua picha zako za miaka 10 iliyopita. Miaka 10 iliyopita, chukua zile picha ulizopiga, kama ni za Idi, kama ni za nini, miaka 10. Usichukue miaka 5 hapa, japo nayo inakuwa tofauti. Chukua miaka 10, alafu utajicheka mwenyewe. Miaka 10, jiangalie ulivyokuwa. Utaona ulivyokuwa. Marehemu babangu ghafarallahu lahu alikuwa anasema angalia utakapokuwa toi, yani jitizame ulivyokuwa toi katika ile miaka 10, huna maana kabisa. Sasa hapo ulipo safiri miaka 10 utakuwa vipi? Safiri kama unajaliwa na Mungu utakuwa vipi? Ramadhani ni hii hapa, inaenda zake, tumeisha gawa 15. Swala hatutaki, misikiti ndio inazidi kupungua, tofauti na tulivyoanza 10 la kwanza. Misikiti ndio inazidi kupungua kwa sasa hivi. Au ninachokisema sicho? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wakam ahlakna, ni wengi tuliowaangamiza, qablahum, kabla yao, min qarnin, katika nyumati mbalimbali, hum wao ahsanu athatha, walikuwa wazuri zaidi wakuwa na mali, waria, na muonekano wa miili yao, waria, na muonekano wa miili yao, bimaana mandharan min arruya. Fakama ahlaknahum likufrihim nuhliku haula. Muonekano ni vipi? Mtu akuwa ni mtu. Bwana mmoja ananiambia alikuwepo na mtu wake wa karibu, alikuwa anaweza akabadilisha kanzu kwa siku 3, asubuhi nyingine, mchana nyingine, watu mtu anaenda jioni kanzu nyingine. Namna hiyo. Vaa koti lake turi, mtu yupo kavaa kofia yake vizuri, Lakini maskini ya Mungu sasa ni historia. Mwisho wa umri wake mtu hayuko hivyo, hali yake ni mbaya, na mwisho kinachokuja kufuatia baada ya hapo basi ni kubaki nyumbani tu. Unatafutiwa utaratibu, kama utapata watoto wema, wao wanakuhamisha kukutoa hapa kukuweka hapa, na ukiwa umejisikia haja kidogo waweze kukustiri kama utapata watoto wema. Lakini kama hutopata basi ndio hivyo, ndio hivyo. Kimaliza jambo ukenda akhera, alhamdulillah. Ukenda akhera umekufa siku hiyo, tayari watu wameshaanza kujua, wameshaanza kuweka oda ya kupata mke, manake mke wako siku ile ile umekufa. Huo ndio mpango. Kwamba unakataa hivyo, huo ndio mpango. Na unauliza alikuwa na ngapi yule? Alikuwa na wawili au leo mmoja sasa. Basi watu wanaanza utaratibu huo. Hamuoni tunaenda kuzika. Ukifika kuzika unafanyaje? Ukifika kuzika, kinachofanyika watu wanazika, wengine wanaongea kule na simu, wengine hawana mpango kabisa, wengine ni wamefika tu ili waonekane kwa ile familia kwamba wamefika kufanyaje? Kuzika. Wewe ndio unayeshughulika na habari za pale kaburini. Watu wanafukia, mtu anacheka, mtu anafanya nini, hakuna habari namna hiyo. Haya, qul, sema, waambie hawa niabatan anni, man kana fi dhalala, yeyote mwenye kuwa katika upotevu. Man kana fi dhalala, yeyote yule ambaye yumo katika upotevu, basi faliyamdud lahu rahmanu madda. Hii faliyamdud ni imekuja kama amri, kwa maana kwa lamu amri, bimaana yamuddu, bimaana faliyamdud lahu rahmani, bimaana ila faliyamdud ikiwa na maana yamuddu lahu rahmanu madda. Andika vizuri hapo. Falyamdud imekuja ni inshaia, walakin bimaana ya khabar. Falyamdud, anampa muda, lahu mtu huyo, arrahman, Mwenyezi Mungu, madda, kumpa muda hapa ulimwenguni. Umesikia? Qul, sema, waambie, man kana fi dhalalati, yule yeyote ambaye amekuwa kwenye upotevu. Mungu atunusuru na hilo eh? Falyamdud lahu rahmanu, humpa mtu huyo Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma. Mwenyezi Mungu anampa mtu huyo madda, muda, bimaana ya kwamba humpa nafasi ya kuishi zaidi, fi dunia, katika dunia, bimaana yastadrijuhu, anafanya nini? Anamvuta kidogo kidogo katika jambo hilo. Falyamdud, humpa, falyamdud lahu rahmanu mudda, Mwenyezi Mungu subhanahu, falyamdud lahu rahmanu madda, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamkunjulia yeye muda, anampa madda, kwa maana ya kwamba ana ule muda anauongeza. Tumeelewana hapa? Hadithi ya Nabii Muhammad inafasiri kwamba inna dhalima, hakika yule dhalimu alivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yumli lidhalimi, kwamba anampa muda yule nani yule dhalimu yule, anampa muda wa kuishi hapa. Mfano, fikiri li Firauni. Firauni alikuwa na umri mrefu sana, mpaka anazaliwa na Nabii Musa yeye yupo, mpaka anamlea Nabii Musa yupo, mpaka Nabii Musa anakuwa mzee yupo Firauni. Huyo Firauni huyo. Na baadhi ya wengine, mtu akiwa ni mwovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa muda hivi, hata idha akhadhahu, mpaka Mwenyezi Mungu akija akimshika, lam yuflitu, hamchoropoi, kwa maana ya kwamba anakuwa ameingia katika matatizo. Maana unaweza ili jitu baya namna hii halifi tu, halifi ile bado linadunda hilo, mtazeeka lenyewe bado. Sina maana ya kwamba waliopewa umri mrefu wengi ni nani, au na mimi ni katika wale wale nini? Hapana. Kwa hiyo man kana fi dhalala, yeyote ambaye amekuwa katika upotevu, falyamdud lahu rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falyamdud lahu rahmanu madda, Mwenyezi Mungu humpa nafasi ya kuishi muda mrefu, kwa maana anampa muda huu. Hata idha raau, mpaka pindi watakapoona siku hiyo atakapofariki sasa, mpaka pindi watakapoona siku hiyo hao waovu, ma yuaduna, kile walichoahidiwa, imma la adhab, ima adhabu, wa imma saa, ima qiyama. Adhabu kwa maana ya kuuawa wanavyofasiri wenyewe, wa imma saa au habari ya kiyama, kwa maana ya kwamba toka siku anakufa mpaka siku ambapo anafufuliwa, adhabu atakapoziona. Fasayalamuna, hao watu waovu makafiri watakuja kujua siku hiyo, man huwa sharru makana, ni nani, man huwa, ni nani yeye huyo, sharru makanan, mwenye nafasi mbaya, wa adhafu junda, na dhaifu wa kundi, kwa maana na aliye kundi dhaifu ni nani? Wao si wanasema sisi ndio watu dhaifu kwa sasa eh? Sasa siku hiyo itajulikana aliye dhaifu ni nani na ambaye mwenye kundi dogo atajulikana siku hiyo ni nani. Kikubwa, aya hizi zote tulizozisoma hapa, nilikuwa naangalia ashabi Rasulillah, masahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zinatutaka tu vitu vitatu. Jambo la kwanza, kukubali kwamba muda ni wa Mungu. Basi jambo la kwanza, sote tukubali muda sio wetu, muda ni wa nani? Wa Mungu. Kwa naangalia ashabi Rasulillah wanavyoeleza mbalimbali katika tafsiri zao katika aya hizi, muda si wetu, muda ni wa Mungu. Ni hivyo tu, au mnasemaje? Hivyo kama una nafasi ya biashara, nafasi ni sasa. Kama una nafasi ya ibada, nafasi ni sasa. Kama una nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwenda hata kumtembelea Nabii Muhammad, nafasi ni sasa. Usijipe ile kwamba kusema inshallah mimi inshallah mwakani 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 mwakani. Kama hela ipo nenda. Jamaa mmoja aliniambia ngoja nzeeke zeke kidogo. Niliwahi kumpa dawa kidogo aweze kwenda hija. Aiwa, nenda hija bana, sasa ngoja nzeeke zeke. Lakini cha kusikitisha yule bwana hakuzeeka tena, alifia pale umri ule ule na hakwenda tena. Mwenyezi Mungu atustiri, atupe afya na uzima. Wale ambao hawajaenda Maka waende, na walioenda warudi tena. Lakini tunakuwa wavivu kuitikia amina. Haya, huenda inawezekana malaika yuko hapa na malaika huyu naye anashiriki na sisi kusema amin, alafu sisi tunasema amin. Shauri yako. Hakuna raha shekhe kama kwenda kabari, kwenda kuona maswahaba walivyofanya kazi, kumuona Mtume Muhammad alivyofanya kazi. Si jambo dogo, ni jambo kubwa sana hilo. Kwa hiyo hili ni moja tumefundishwa kwamba kukubali muda ni wa Mungu. Lakini pili, tumefundishwa kujiepusha na ukaidi. Jiepushe na ukaidi. Ukaidi wa nini? Kamshipa tu kashike kamoja tu hapa, kamshipa hapa, kashike tu namna hii. We subutu. Subutu. Jambo la tatu, haki na batili hatimaye zitafichuka siku hiyo. Haki na batili siku hiyo zitafahamika. Ni hayo tu tunafundishwa sisi. Haki na batili siku hiyo zitafichuka, zitaeleweka tu. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, Allahumma ja'alna minhum. Wayazidu Allah, anawaongezea Mwenyezi Mungu alladhina ihtadaw, wale walioongoka kwa imani, anawazidishia huda, uongofu. Allahumma ja'alna minal muhtadin. Wayazidu Allahu, na anawaongezea Mwenyezi Mungu, anawazidishia Mwenyezi Mungu, na anawaongezea Mwenyezi Mungu alladhina hatadau, wale walioongoka, anawazidishia nini? Anawazidishia huda, anawazidishia uongofu, kwa maana ya kwamba anawazidishia imani. Walbaqiyatu salihatu, walbaqiyatu asalihatu, baqiyatu salihatu, ulama wengine wamefasiri kwa maana ya subhanallah, tuseme hivyo subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Baadhi wanasema albaqiyatu salihati ni hizo, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Baadhi wamesema kama Asuyuti asema rahmatullah alayhi, walbaqiyatu salihatu, kwa maana hiya ta'atu tabqa li sahibiha. Walbaqiyatu salihatu, na taa hiyo taa itabakia kwa mwenyewe. Walbaqiyatu salihatu, kwamba taa khairun, ni bora, inda rabbika, mbele ya Mola wako, thawaban, kwa kupata malipo mema, wa khairun maradda, na marejeo yaliyokuwa mema. Wa khairun maradda, na marejeo yaliyokuwa mema, yaliyokuwa ya khair. Walbaqiyatu salihatu, na taa. Wengine wanasema walbaqiyatu salihatu, zile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, kwamba hizi zinakuwa ni khairu, ni bora, inda rabbika, kuzitamka hizi kila wakati ni bora mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Thawaban, kwa kutaka malipo mema, wa khairu maradda, na marejeo yaliyokuwa ya kheri. Kikubwa tu jamani, katika aya zote hizi Mwenyezi Mungu anatutaka tuwe watu wa kheri. Mwenyezi Mungu anatutaka siku hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupokee tuwe ni katika waja wema. Siku ambayo umezaliwa unalia, unalia, huku nimekuja wapi tena huku, matatizo matupu huku. Alafu watu wa kilimwengu wale waliokuzaa ndio wanafurahia, wa kiume wa kike, hivi hivi hivi, na au sivyo? Lakini ijtahid, jitahidi siku ile ambalo kwamba umefariki. Sasa siku ile uliofariki wewe unaondoka unacheka, wao huku nyuma wanafanya nini? Geuza basi siku ile, usio wewe unaondoka unalia, wao wanalia. Siku ile wewe unaondoka, wao wewe unacheka, unafurahi, unawapa mkono wa kwaheri kwa vizuri, wao huku nyuma wanafanya nini? Wanalia. Ndio mambo ya kufanya. Ukiamka usiku, shehe, kuna shida gani? Kwa wiki fanya hata mara mbili basi au mara tatu kwa wiki, mara mbili au mara tatu. Utaona wajihi wako kwanza unapendeza, nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wiki fanya hata mara moja, mara mbili, mara tatu, fanya hata kwa dakika 15 tu, hata kwa dakika 15 amka ule usiku. Ukishamaliza hivi, weka tasbihi zako, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illa wallahu akbar. Nabii Muhammad anatuambia kuna maneno mawili sana mazito katika mizani, mepesi katika ulimi. Subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim, mepesi kabisa. Subhanallah bihamdihi, subhanallahi alazim. Sisi tunalala tukiwa maiti mpaka tunaamka tukiwa maiti. Tunalala maiti kabisa, mtu analala ni maiti, yaani toka amelala ile saa 4 mpaka kesho saa 5, mpaka kesho saa 5. Unaonaje hapo hapo? Habari ni kubwa sana. Jamaa moja akiitwa Al-As ibn Wail, msikilize huyu. Alipaka Mungu ameweka habari zake kwenye taarifa katika Qur'an. Bwana mmoja alikuwa akiitwa Al-As ibn Wail. Al-As ibn Wail alikuwa anadaiwa na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Khabbab ibn al-Arat. Alikuwa anadaiwa pesa. Khabbab ni Muislamu. Khabbab ni katika watu waliopata adhabu kubwa sana kwa kuadhibiwa. Alikuwa akiadhibiwa na maulatuhu, kwa maana ya bosi wake wa kike. Alikuwa malikia, bosi wake wa kike aliyemnunua ndio alikuwa akimwadhibu baada ya yeye kusilimu. Na alikuwa akimwadhibu kwa moto. Alikuwa anaweka moto kwenye chuma kwenye moto mpaka kinakuwa cha nini kile chekundu, alafu ndo anamchoma katika mwili wake. Lakini akichomwa, Khababu yeye anasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Alafu akiadhibiwa kama hivyo, Khababu akichoma asema imani ndio inaongezeka zaidi. Yule mama ukisoma katika Suwaru min Hayati Sahaba, alikuja akafa vibaya sana, kwa sababu mwisho alikuja akapata maradhi ya kuumwa na kichwa sana. Alipata maradhi ya kuumwa na kichwa sana mpaka ifikie kile hii sehemu ya kichwa ichomwe kwa moto kama alivyokuwa akifanya, ndio kichwa kitulie kidogo. Kwa yule mama akawa anachomwe moto umu. Baadaye akaja akafa mama yule. Khabab ibn Arat alikuwa na pesa zake, alimpa huyu Al-Asi ibn Wail, akamwambia bwana, kwa sababu huyu bwana alikwenda kwa azima kukopa, si kuna kitu kinaitwa kukopa, akakopa akapewa. Sasa Khabab anamwambia nipe hela zangu bwana. Al-Asi anasema nikuulize kitu kimoja, wewe Khabab, si unakubali kwamba akhera kuna kila kitu? Kila kitu kipo. Si unakubali peponi kuna kila kitu? Unaonaje wewe nisubiri bwana mpaka tukifika peponi alafu nitakupa. Kwani kuna shida gani tunadaiana daiana hapo ulimwenguni? Peponi nitakwenda kukupa. Unaona kejeli eh? Mwenyezi Mungu akasema afaraaita, je, umemwona umemjua alladhi kafara biayatina, aliyekufuru aliyekanusha aya zetu. Wakala, na akasema la utayanna malan wa walada, manake nitakupa, fa aqdhiyaka, nitakupa mali na watoto, malan wa walada, nitakupa mali na watoto. Eti atakupa mali hata wale watoto wake. Subhanallah. Sasa Mungu anamwambia itala alghaiba, huyu ameona hayo yaliyofichikana ya ghaibu, ameyaona mpaka aseme hivi, amittakhadha inda arrahmani, au amechukua mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahadan, ahadi ya kwamba hivyo vitu atakwenda kuvitoa huko. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Sana ketubu, tutaamuru yaandikwe, ma yakulu, yale ambayo anayoyasema. Sanaktubu, sio tutaandika, sio kafasiri hivyo. Tutaamuru yafanyaje? Yaandikwe. Tutaamuru yaandikwe ma yakulu, yale anayoyasema. Wanamuddu lahu min aladhabi, na tutamuongezea yeye adhabu, madda, kuiongeza. Wanarithuhu, na tutamnyang'anya yeye ma yakulu, yale anayoyasema, min almali walwaladi, eh? Wanarithuhu, sio tutayarithi, eh? Tutamnyang'anya yeye ma yakulu, yale anayoyasema kwamba yeye ana mali na watoto. Wayaatina, na atatuijia yeye huyu fardan, akiwa peke yake kama alivyozaliwa, atatuijia yeye peke yake. Basi baada ya hapo, watakhadhu min dunillah aliha, matokeo yake makafiri wakajifanyia min dunillahi, asiyekuwa Mungu, kwa maana masanamu, wakayafanya aliha, eti ndio miungu, liyakunu lahum, ili wawe hao miungu kwao. Azza, umeandikwaje? Ni izza, eh? Liyakunu lahum izza, ili wawe kwao izza, ni wenye kuwasaidia au wenye kuwaombea katika mambo yao. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Izza unaweza kufasiri kwa maana shufaa, au izza awana, kwa maana ya kwamba wenye kuwaombea, au izza wenye kuwasaidia, kitu ambacho hakiwezekani. Watakhadhuna, wakajifanyia min dunillah, kinyume na Mungu, wakajifanyia aliha, wakajifanyia miungu ambayo yaabudunahum, wanawaabudu. Liyakunu lahum izza, ili wawe kwao izza, ni msaada au nguvu au izza, kwa maana ya kwamba shufaa inda Allah bi alla yuadhabu, kwa kwamba wasipate kuadhibiwa. Hiyo haiwezekani. Mwenyezi Mungu asema kalla, hapana, sayakfuruna, hao miungu wenyewe watakataa. Sayakfuruna, watakataa, biibadatihim, kule kuabudiwa kwao watakataa. Wamesema, watasemaje? Ma kanu iyana yaabuduna, watasema hivi, hawa hawakuwa wakituabudu sisi. Wayakununa, na hao miungu hao watakuwa alaihim, dhidi yao hao makafiri, dhida, maadui. Wayakununa, na hao miungu watakuwa alaihim, hao miungu wanaodai kwamba ni miungu yao watakuwa alaihim, dhidi yao, Maana yake hali ya kwamba juu yao, kwa maana dhidi yao, dhidda, watakuwa maadui yao, maadui zao watakuwa ni maadui zao. Kwa hiyo hao miungu ambayo watu sasa hivi wanaabudu, mtu sasa hivi anaweza akatengeneza hivi. Zamani ilikuwa mtu sijui kwa sasa, mtu anaweza akatengeneza kamungu kake, alafu akachonga vizuri, akakapaka mafuta, alafu akaanza kukufanyaje, kukaabudia hivi. Hivyo ni ukweli, ni ujinga au ni namna gani? Hii akili ya mtu wa kawaida kabisa hiyo. Sheikh rahmatullah alayhi, Sheikh Ahmad Zubair rahmatullah alayhi alisema alipokuwa hospitali India, kwa anatuambia, nadhani hata katika baadhi ya darasa zake alieleza, alipokuwa India anasema utakuta ni daktari mzuri kabisa, lakini daktari yule kuna mungu wao yuko pale hospitali, akitaka kuingia kutibu kwanza afanyaje? Aabudu yule mungu wake pale ndio aingie wapi? Kutibu. Mnasemaje ndugu zangu? Kwa hiyo sasa ni matatizo makubwa sana. Hakuna neema kubwa kama mtu kukubali Uislamu. Hakuna neema kubwa. Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu yupo na yeye ni khaliqu samawati wal ardh, au msemaje? Na yeye ndio katuumba sisi. Kwamba kuna Mungu mwingine, hiyo mpango haupo. Na hiyo ndio imani sadiq. Imani sadiq ni kwamba Mungu wetu ni huyu na yeye ndio khaliqu samawati, na wote wajumbe waliokuja ni mitume. Hakuna hata mmoja ambaye ni Mungu wala ambaye yeye ni mtoto wa Mungu. Wote tunasema ni mitume wa nani? Wa Allah subhanahu. Sasa si imani sadiq tayari hiyo. Ukiongezea unaswali sala tano, unaonaje? Ukiongezea unafunga, ukiongezea unatoa zaka, kama hivi zakatul fitri sasa inakuja na nini, zakatul mali na hivi, ukawa unatoa. Ongezea kwamba wewe sasa tayari Mwenyezi Mungu amekujalia umekwenda hija, umekwenda kufanya tawafu al-Kaaba, umekwenda kumzuru Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi hapo? Si katika wale watakao kwenda na karibu karibu na wale watu wa kheri waliopita, au unasemaje bwana? Inshallah Mwenyezi Mungu akatufufua na Nabii Muhammad.